Mpaka sasa ulimwengu mzima unafahamu kinachoendelea kati ya URUSI na UKRAINE, na ya kwamba katika vurugu zote hizi URUSI ndiye aliyeanza mashambulizi na anaonekana mkorofi kwenye macho ya dunia nzima, ukiachana na mataifa machache yanayomuunga mkono. Kwa wengi vita hii ilikuwa haieleweki inasababishwa na nini hasa, ndipo Bongo Fasta tukakuletea video tuliyoipa jina Maelezo Rahisi Kuhusu Vita ya URUSI na UKRAINE. Kama bado hujaitazama, tafadhali itazame. Katika video hiyo nimeelezea historia ndefu iliyopelekea vita hii, lakini kwa kuwa ilikuwa ni maelezo rahisi, sikugusia jambo moja ambalo niliona wazi linahitaji video yake kwa kuwa lina upana katika maelezo yake. Ni suala la NATO. Yawezekana umeshasikia sehemu mbalimbali kuhusiana na NATO kuwa moja ya sababu ya URUSI kumshambulia UKRAINE. Jibu lake ni kweli, na video hii itakuelezea kila kitu kuhusu NATO na inasababisha vipi vita ya UKRAINE. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ni wazi kwamba Rais Putin wa URUSI kuna mambo anayataka yafanyike UKRAINE, japokuwa sio nchi yake, na moja ya mambo hayo yanahusu NATO. Sasa ni furaha yangu kwanza kukuelezea NATO ni kitu gani kiundani na kukufahamisha kwa nini Putin haipendi NATO pamoja na historia ya URUSI na NATO kutokupendana. Neno NATO ni kifupisho cha North Atlantic Treaty Organization na wakati mwingine huitwa North Atlantic Alliance. Ni umoja wa nchi 28 za barani Ulaya na mbili za Marekani Kaskazini ambazo zimekubaliana kuwa na umoja katika masuala ya kijeshi na ulinzi, yaani kusaidiana pale ambapo kunakuwa na mashambulizi ya kivita kwa mmoja wa wanachama wa umoja huo. Na umoja huu unasimamia kauli mbiu ya kwamba shambulizi kwa mmoja wa wanachama ni shambulizi kwa wote. NATO iliundwa baada ya vita ya pili ya dunia na hasa ilikuwa ni kujilinda dhidi ya madhara au mashambulizi yanayoweza kufanywa na nchi zilizo katika Umoja wa Kisovieti, yaani USSR, huku URUSI akiwa kinara wa umoja huo. Nadhani mpaka hapa ushaanza kufahamu uhasama wa NATO na URUSI. Umoja huu uliundwa mwaka 1949 na makubaliano hayo ya North Atlantic Treaty yalifanyika huko Washington DC, Marekani. Nimekueleza kuwa kuna nchi 28 zilizopo barani Ulaya na mbili bara la Marekani Kaskazini, lakini mwanzo NATO haikuwa na nchi zote hizi, kwani ilianza na wanachama 12 tu, lakini walifungua milango kwa mataifa mengine kujiunga kama wanachama, ili mradi tu wanachama wa awali wataridhia. Hivyo kadri siku zilivyozidi kwenda, mataifa mengine yakaanza kuongezeka katika umoja huo. Kuundwa kwa NATO hakukusababishwa na hisia tu kwamba Umoja wa Kisovieti utashambulia mataifa mengine yaliyo kinyume na propaganda za kijamaa, bali ilichangiwa na uhalisia kwamba Umoja wa Kisovieti tayari walikuwa washaanza kujiongeza katika mipaka ya nchi zingine. Hivyo fahamu kwamba uvamizi wa UKRAINE si jambo jipya kwa URUSI, kwani ni historia tu inajirudia. Nimesema haya kwani mwaka 1948 kuna mapinduzi ya serikali ya nchi itoyo Czechoslovakia ambayo hivi sasa imegawanyika na kuwa nchi mbili, yaani Czech pamoja na Slovakia. Mapinduzi hayo yalifanyika na kuilazimisha nchi hiyo kuwa ya kijamaa na kuungana na nchi nyingine za kijamaa chini ya Umoja wa Kisovieti, na mapinduzi hayo yaligharamiwa na Umoja wa Kisovieti. Umoja huu ulikuwa serious sana na mpango wake wa kusambaza propaganda za kijamaa barani Ulaya, na hili lilikuwa ni tishio, kwani Umoja wa Kisovieti walikuwa tayari kuvamia au kufanikisha mapinduzi ya serikali za nchi nyingine ili tu kuzifanya nchi hizo kuwa chini ya umoja huo. Jambo hili liliharakisha sana makubaliano ya mataifa 12 kuunda umoja wao utakaolinda nchi zao dhidi ya Umoja wa Kisovieti. Ndipo mwaka 1949 NATO ikaundwa. Hivyo NATO kiuhalisia ilikuwa ni makubaliano ya kiulinzi wakitekeleza kitu walichoita Article 5 kinachosema mashambulizi kwa mmoja ni mashambulizi kwa wote.
The core of the NATO partnership. An attack against one was an attack against all.
Baada ya kuundwa kwa NATO, Umoja wa Kisovieti na jamaa zao hawakubaki kimya, kwani miaka 6 baadaye, yani mwaka 1955, walitengeneza kitu walichokiitwa Warsaw Pact ambacho kilikuwa ni kama NATO ya mataifa ya kijamaa. Wao pia walikuwa na ajenda ya kufanya ulinzi wa pamoja katika nchi zao za kijamaa barani Ulaya. Unaweza kujiuliza Kwa nini Warsaw Pact ilichelewa kuundwa? Umoja wa Kisovieti walikuwa wakitamani sana Ujerumani iwe kwao, na walikuwa wanajua kwamba Ujerumani wanaweza kuja kuwa taifa kubwa sana la kivita duniani. Hivyo akiwa upande wa kijamaa, ujamaa utaenea kwa kasi sana barani Ulaya. Lakini ubaya ni kwamba Ujerumani Magharibi tayari walikuwa washaonekana kwa upande wa NATO, na Ujerumani Mashariki, au unaweza kuita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani, ulikuwa upande wa Umoja wa Kisovieti. Warsaw Pact iliendelea kuwa kazini hata miaka 90 mpaka 91, ambapo kulikuwa na anguko la Umoja wa Kisovieti, na hii ilisababisha kusambaratika kwa Warsaw Pact, na mataifa mengine yaliendelea kujiunga NATO na mengine yakijitegemea, na Ujerumani Magharibi na Mashariki wakaungana na kuwa taifa moja, nao pia wakajiunga NATO kama taifa moja. Katika wakati wote huo, NATO iliendelea kuwepo. Baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991, wengi walidhani kazi ya NATO ingeishia hapo, kwani hakukuwa na tishio tena. Lakini NATO haikuvunjwa, badala yake waliendelea kuwepo na walianza kufanya misheni mbalimbali, ikiwemo kutoa misaada mbalimbali ya kiulinzi pamoja na kusaidia mataifa mengine ambayo hayapo kwenye umoja huo, wakiwemo wale waliokuwa upande wa Umoja wa Kisovieti kama vile Ukraine. Sasa hapa ndipo tunarudishwa mpaka kwenye kesi ya Ukraine. Baada ya Ukraine kupata uhuru wake na kujitenga na Umoja wa Kisovieti, kadri muda ulivyozidi kwenda, nchi hiyo imeonekana kupalilia mahusiano yake na mataifa ya kimagharibi yaliyopo NATO, na hii inaonyesha wazi kuwa Ukraine wanakaribia kujiunga na umoja huo. Jambo hili linamuudhi sana URUSI, na hii ndiyo sababu anaamua kutumia nguvu kubwa sana kuzuia hilo. Swali ni je, kwa nini URUSI hataki Ukraine wajiunge NATO? Ukweli ni kwamba jambo hili limekaa kivita na kiusalama sana, kwani tayari mpaka sasa kuna mataifa kadhaa yaliyozunguka mpaka wa URUSI yameshajiunga NATO. Kwa maana hiyo, majeshi ya NATO yanaweza kuweka kambi katika mipaka ya URUSI kupitia nchi za jirani. Lakini URUSI wanatumia nguvu kubwa Ukraine, kwa kuwa ni nchi pekee ambayo imeshare mpaka mkubwa sana na URUSI ambayo inaweza kukaribia kujiunga NATO. Hivi Ukraine wakijiunga NATO, maana yake NATO wanaweza kuweka majeshi yao katika eneo kubwa sana la mpaka wa URUSI na Ukraine, na kwa kufanya hivyo inaifanya URUSI kuzungukwa na sehemu kubwa ya majeshi ya NATO, jambo ambalo URUSI hataki litokee. Lakini pia majeshi ya NATO kuwepo mpaka wa Ukraine inampa ugumu sana URUSI kupita Ukraine kuelekea Crimea na kutumia Bahari Nyeusi ambayo URUSI anaitaka kwa ajili ya kuimarisha majeshi yake ya majini. Hivyo lengo la URUSI ni kuichakaza Ukraine kiasi kwamba washindwe kujiendesha wenyewe mpaka wasalimu amri kwake, na hapo ndipo atakuwa na kauli juu ya Ukraine. Lakini hili linaonekana kuwa gumu, kwani ili URUSI aweze kufanya hivyo anahitaji kutumia nguvu kubwa sana, na ameanza kuwashambulia kwa sababu aliona mahusiano yake na Ukraine hayakui, badala yake Ukraine wanazidi kujisogeza kwa mataifa ya kimagharibi, hivyo moja kwa moja wanaweza kujiunga NATO. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, lakini pia usisite kuniwekea maoni kwenye sehemu ya comment. Lakini pia unaweza kuungana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaofahamika kwa jina la Justin Shedi.